Mary Toto, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima?
Safi.
Okay, Mary Toto, sasa hivi ni muda umepita sana. Sasa hivi I mean kama ni miaka miwili toka tufanye interview. Tumepoteana sana za maisha.
Za maisha nzuri. Hivi ni miaka miwili eh?
Yaani miaka miwili, nakumbuka ilikuwa 2019 ile.
Ah, kweli ni kitambo.
Okay, hapa katikati nimeona baadhi ya interview zako, kuna baadhi ya media walikuwa nakufanyia interview nyingi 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 na kuna vitu ulikuwa unavizungumzia. Vile vitu vimeishia wapi mzee?
Wewe uliona nini?
Niliona kuna baadhi ya interview pia ulikuwa unalalamika kwamba kuna vitu umefanyiwa sio poa na vitu vinginevyo.
Wapi?
Niliona kwenye baadhi ya TV za kama za kwetu za online, kwenye moja ya interview nilijaribu kufuatilia, niliona ilikuwa ni interview kubwa sana Mary Toto.
Mimi sijui kama ilikuwa kubwa.
Sawa, lakini niliona pia ulizungumzia kitu kikubwa sana ambacho mimi pia nilikuwa nataka nikiweke hapa, lakini kama mwenyewe hutotaka tukiweke hapa, basi tuendelee na content nyingine.
Ilikuwa 2000 na ngapi hiyo?
Ilikuwa na 2020
Sasa hivi 2000 na ngapi?
na 21.
Haya, tunafanya ya leo.
Okay, 2021 tunaingia na tukio letu ambalo leo hii Mary Toto ametuletea, na mimi nimejaribu kupita kwenye page ya Mary Toto muda mchache tu nimeonana na bonge la tukio ambalo leo tunaenda kulizungumza. So wewe Mtanzania ambaye sasa hivi uko nyumbani na unaangalia hii interview utajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Mary Toto ameamua kufunguka makubwa ambayo watu wengi wanashindwa kusema ukweli kwenye page za Instagram, kwenye page zao, lakini Mary Toto kuna kitu amekiandika pale kwenye page ya Instagram, na mimi nikasema sio kesi, nimpigie simu niweze kuonana naye tujue kwa nini ameandika vile. Mary Toto, kwa nini uliamua kumposti Diamond Platnumz na umemposti akiwa yuko kifua wazi na umemposti na kuzungumza vitu vingi sana kwenye ile posti yako? Kwa nini kwanza ni Diamond na asiwe Alikiba, Harmonize na vitu vingine?
Ah, kwanza ni mwanaume ambaye ni yuko kwenye ndoto zangu tokea muda mrefu sana. Sema tu kulingana na jina lake na ustaa wake, yeye mwenyewe ana mambo mengi, lakini hawezi kutambua hilo. Lakini kiukweli wanaume wote niliopita nao, lakini yeye ni mwanaume ambaye naweza nikasema kwenye moyo wangu ni namba 1.
Okay, sasa ulishawahi kupata nafasi labda kuonana na Diamond au kupata mawasiliano na Diamond ukamwelezea hicho ambacho moyo wako unahitaji?
Nimejaribu sana kutafuta mawasiliano naye, lakini si unajua yule mtu ni mkubwa, alafu anakuwa busy muda mwingi. Kwa hiyo bado sijafanikiwa.
Okay, sasa ikitokea hii interview sasa hivi Diamond Platnumz akaiona au ikatokea Diamond akakusikia kwamba bwana Mary Toto amekupost kwenye page ya Instagram na amesema 1 2 3, kitu gani labda unatarajia kutoka kwa Diamond?
Kwanza nitamwambia cha kwanza nampenda. So unajua neno kupenda linatamkwa na watu wengi, na kupenda mtu anaongea tu kupenda, lakini mimi upendo nilionao mimi kwake, yaani siwezi nikaufananisha na kitu kingine zaidi ya kusema nampenda, na niko tayari kwa vyovyote vile ambavyo yeye anahitaji.
Okay, neno kupenda lina maana nyingi sana. Upendo wako wewe unahitaji nini kwa Diamond? Kuishi naye au unampenda kutokana na imba kazi zake ni nzuri sana zinakuvutia, au unampenda unataka kufanya naye kazi? Kuna upendo gani baina ya Mary Toto na Diamond Platnumz?
Cha kwanza yeye ni star kwa alipo, anakutana na wanawake wengi wazuri, wana elimu zao. Kwa hiyo yani mimi kama mimi natamani kuwa naye, yani anioe, niwe mke wake, asihangaike hangaike kwa sababu wanawake wanamchanganya. Alafu isitoshe wanawake anaokutana nao wanakaribia na level zake. Kwa hiyo ndio maana wanamchanganya, leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke huyu, inakuwa haipendezi. Ni bora akawa na mwanamke mmoja akatulia naye ambaye atatengeneza naye maisha, ila kwa mimi nipo tayari kwa hilo.
Okay, sasa Mary Toto umezungumza hapo kitu kidogo kwamba wanawake anaotembea nao Diamond Platnumz umri wao unakuwa mkubwa. Kama nani unaweza kutuzungumzia labda huenda ndo sababu kubwa ya Diamond kutodumu naye? Maana umezungumza kwamba Diamond anatembea na wanawake ambao umri wao ni mkubwa.
Sasa unajua hata tukiangalia tu kwa huyu mama wake watoto huyu wa kwanza huyu,
Zari huyo.
so level yake sema tu labda kwa sababu ni pesa, huenda na yeye alienda pale kwa sababu ya pesa, naona ndio maana akaamua kuwa naye. Hata hawa wengine wengine hawa, mimi ninavyoona so wanawake wa kuishi nao, kwa sababu ukiangalia ye mwenyewe ana life nzuri, wale wana life nzuri. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakawa na mapenzi ambayo ya kesho kesho kutwa wameachana. Ila kwa mimi ambaye niko tayari, mimi namwahidi siwezi kuachana naye, nitamsikiliza anachotaka, Pia nitaheshimu kazi yake anayoifanya kwa sababu najua kazi yake anayoifanya, anakutana na wanawake wengi, anakutana na vitu vingi. Kwa hilo mimi sitajali. Ninachohitaji ni kuwa na yeye, upendo wa dhati ndio nao mimi nataka nimwambie ninampenda sana.
Okay, Diamond Platnumz popote ulipo Simba, wanakuita Chibu D, Chibu D, mtoto wa Tandale. Interview hii na imani ni interview kubwa sana, na kwa sababu ni mtu ambaye pia mpenzi sana wa ETV, anapenda sana kuifuatilia Kaskazinimix na imani hii interview Chibu D utakuwa umeiona. So kwa maneno ya Mary Toto kuna kitu chochote bro unaweza ukawa umejifunza pia, na kama unaweza ukamfikiria sio mbaya pia, kwa sababu pia ni mwanadamu. So Mary, mimi nataka nizungumzie sasa kwenye swala zima la wewe. Wewe unasema uko tayari kuishi na Diamond Platnumz. Diamond ana watoto, ana Tiffah, ana Nillan na kina nani, ana watoto karibia 6 anasema mwenyewe. Wewe uko tayari kuwalea watoto wa Diamond?
Ndio maana ya kuwa tayari. Unajua unapoamua kuwa kitu kwamba hiki kitu nimekiamua kukifanya, unakuwa uko tayari kwa vyovyote. Kwa kuhusu hao watoto mimi hainipi shida. Mimi nawalea vizuri tena kama watoto wa kuwazaa mimi.
Okay, sasa Tiffah amezoea kuishi South Africa na ni mtoto ambaye anapiga sana ngeli.
Vizuri kabisa.
Ni mtoto fulani amekuwa kwenye maisha fulani ya kishua. Hata kusumbua Mary?
Hawezi kunisumbua kwa sababu mi mwenyewe pia ni kidogo naweza, alafu isitoshe mtoto haitakiwi ajue lugha sehemu moja, inatakiwa ajue pande zote, kwa baba, kwa mama. Na isitoshe pia wanamharibu kwa sababu mtoto anazoea Kiingereza na wakati mtoto amezaliwa Bongo na ni Mbongo inabidi ajue lugha zote. Hicho Kiingereza afahamu pia na Kiswahili afahamu. Yeah.
Okay, mimi sasa nataka nisome kile ambacho umekiandika kwenye page yako ya Instagram ambayo umeposti na Watanzania waweze kuelewa kwamba Mary Toto aliposti nini. Hebu naomba ututolee password tuwaonyeshe Watanzania kwenye kile ambacho Mary Toto amekipost na Watanzania waweze kukifahamu kwamba Mary Toto amezungumza kitu gani. Mimi nitawaonyesha pia Watanzania waweze kuona kwenye page ya Mary Toto ambayo ina followers ambao wasiopungua kama 1987 ambao amewafollow yeye ni watu 83, ambao yeye Mary Toto wamemfollow Mary Toto ni watu 1973. Ameposti posti 33. Posti ambayo ya mwisho kabisa ni hii hapa ya Diamond Platnumz, na Tanzania nawaonyesha kabisa ni posti ambayo ameposti Mary Toto kwenye akaunti yake, imeandikwa Mary Toto underscore TZ, au sio? Mwisho imeandikwa ni 255, yani akimaanisha Tanzania. Huyu hapa Mary Toto, ngoja niwaonyeshe posti yake wa Tanzania. Hii hapa ndo posti ambayo Mary Toto ameposti kwenye akaunti yake Instagram na kuonesha maneno yafuatayo ambayo nitayasoma kama ifuatavyo kwenye page ya Mary Toto. Amezungumza ifuatavyo: Hello Diamond Platnumz, nakupenda sana sana wewe mwanaume. Mimi ni mwanamke wa pekee ambaye nina uwezo wa kulea watoto wako na kuishi nao vizuri. Natamani wewe ni mwanaume wangu wa ndoa, unioe. Yaani anatamani aolewe na Diamond Platnumz. Hii ni posti ambayo tunaona Diamond yuko kifua wazi, kama tunavyoona yuko kifua wazi na amechora tattoo mwilini kwake Diamond Platnumz. Ni picha ya Diamond kabisa tunavyoona ni Chibu D, Chibu D. Mary, hii posti uhisi labda itakuletea matatizo labda hivi watu kukuzungumzia mengi kwamba huenda labda unatafuta kiki.
Sitafuti kiki kwa sababu niko single. Na nimekaa hivi usingle kwa sababu mwanaume wa ndoto zangu bado sijampata, japo namuona ila bado sijakutana naye.
Yeah.
Yes.
Okay, sasa baada ya hiyo posti labda WCB katokea Mama Tiffah akaiona, labda Zari akaiona hiyo posti, uhisi labda kuna vijembe vyovyote utavipata kutoka kwake?
Ujue mti wenye matunda kupigwa ni kawaida. Kwa hata kama wakisema mi sitojali chochote watakachokisema wao. Mi nachojali ni huyo mtu ambaye mi namuhitaji. Atanizungumzia vipi au ataniambiaje? Nategemea majibu mazuri kutoka kwake.
So kama kuna comment yoyote Tanzania, unaweza ukadondosha comment yoyote kwenye hiki ambacho Mary amekizungumza. Anaitwa Mary Toto pale Instagram anatumikana kama Mary underscore Toto, unaandika mbili mbili ziwe mbili, yani 225, au sio? Utaweza kuona kila kitu cha Mary Toto. Ni pia anaimba, ni msanii wa Bongo Flava, pia anafanya masuala video models, aishafanya video nyingi na pia video zake zinafanya vizuri sana sasa hivi. Mary, kuna kitu chochote labda cha kuzungumzia juu ya hichi ambacho tunaenda kukifanya hapa?
Cha kuzungumzia kuhusu
Kuhusu Diamond, maana Diamond pia sasa hivi ana lebo. Usije ukawa labda unataka kukutana na Diamond au kutoka na Diamond kwa sababu unaimba mziki ili Diamond akusaidie tu na vitu vinginevyo.
Mi Diamond toka bado hajawa Diamond unayemfahamu wewe. Ni mwanaume ambaye tu nilipotokea tu kumuona kwenye video ya kwanza. Ila
Video ya kwanza ni ipi unayozungumzia sasa? Kamwambie au Mbagara?
video ya kwanza ambayo ilinipa, yani ilinifanya nikawa na hisia kubwa ya kuendelea kumpenda mpaka nikaingia kwenye nini tuseme kwamba kwenye hisia za mapenzi ama kuwa kama wapenzi, ni ile nyimbo aloimba na Hawa. Yeah, yani hiyo nyimbo kwa kweli naipenda sana.
Ah, ile nyimbo ya Nitarejea.
Yes.
Okay, kwa nini Nitarejea?
Kwa sababu imezungumzia kwanza uhalisia alichokiimba, yani ni mwanaume ambaye kaimba akimaanisha ukweli. Sio kwamba aliimba tu ili mradi kama wengine wanavyoimba, yule kamaanisha ukweli. Sasa mi nilijaribu kubeba ule, sio kwamba nilijaribu, yani niliubeba ule uhalisia wa ile nyimbo. Nikatamani basi ndo ningelikuwa ni mimi. Alafu ukiangalia tena sasa hivi wanawake anaokutana nao ndo kama hivyo. Kashakuwa ni star, kashakuwa ni mwanamuziki mkubwa, lakini bado wanawake wanamsumbua, wanamzingua. Leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke huyu. Kwa nini asiwe na mimi tu akatulia na mimi? Awe na mimi, nitamzalia tena watoto wengine, hata asipohitaji watoto mimi nitaishi naye vizuri kwa sababu mimi naelewa anachokifanya. Siwezi nika complain kwa sababu sijui anafanya nini, sijui anakutana na wanawake, sijui nini. Hapana. Mimi hata kama nikimwona yuko sijui na maex wake ambao kashaachana nao, siwezi kumind kwa sababu ile ni kazi, huenda labda wamekutana kikazi, lakini sio kimasuala ya mahusiano.
Okay, sasa hivi Diamond hana mtu na inavyosemekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kuoa, lakini hapa katikati kukatokea vurugumai, yule ambaye alikuwa anataka kumuoa akaonekana na wivu sana, akaseparate naye. Wewe unasema huna wivu wowote. Kwa nini unakosa kuwa na wivu na mtu ambaye unampenda?
Unajua wivu, unaangalia kuna wivu mwingine ambao hauna kichwa wala miguu. Unaangalia sasa na wivu wenyewe. Kuna wivu ule wa kuvuka mipaka. Kweli labda kuna kitu umekionyeshwa live hivi. Ukishaonyeshwa live lazima utafanyaje? Utamind. Lakini kama ni hivi vitu vingine vidogo vidogo kama alivyosema, sijui alikumbatiana sijui na Wema, sijui alikumbatiana sijui na Hamisa Mobetto. Sasa hivyo ndio vya kumind. Mimi siwezi kumind kwa sababu wale isitoshe kama nani Hamisa ni mzazi mwenzie, huyu Wema ni mtu ambaye alikuwa naye kimahusiano, alafu isitoshe au mambo yashagapita, washabaki kama ni marafiki tu. Mimi siwezi kumind kwa hicho kitu.
Kwani hakunaga wapenzi ambao waliachana wakarudiana?
Hata kama wakirudiana, lakini mimi kama mwanamke wake asinionyeshe tu. Mimi simkatazi afanye, lakini mimi asinionyeshe. Yeah.
Okay, sasa hivi sasa mimi na imani wewe ni kama binadamu na unafahamu vitu gani ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Hitaji lako la kwanza ni Diamond Platnumz. Hitaji lako la pili ni nini kwa Diamond? Baada Diamond kukukubalia sasa umekuwa mpenzi wake, hitaji la pili ni nini kutoka kwake?
Hitaji la pili, kunioa. Nataka nioe.
Tayari ameshakuoa, yani umeshakuwa kwake sasa, uko ndani unapika, unapakua. Hitaji la pili ni lipi?
Ni kumtimizia kwanza haja ya moyo wake.
Ipi hiyo?
Unajua mahusiano, mnaweza mkawa mna mahusiano lakini huwa kipo kile kinachofanya mpaka mkaa wote, mkadumu wote, mkapendana zaidi.
Hebu Mary Toto funguka basi. Sasa mbona unatufunga funga hapo? Kumtimizia nini bwana Diamond? Yaani tunataka tujue unataka kumtimizia nini? Maana Diamond anatimiziwa vitu vingi. Anatimiziwa kuoga, anatimiziwa kula, anatimiziwa kitu gani unamtimizia Diamond Platnumz? Mtu weke sawa.
Kwanza mwanamke kama mwanamke inabidi ujitambue. Sio kujitambua kwa sababu eti si unapendeza, unavaa vizuri, unapaka ma makeup, sio unapaka manini, sijui hapana. Inatakiwa kwanza mume wako umwangalie anataka nini, anapenda nini, alafu isitoshe sasa ukiachana na hivyo vingine, pia kwenye tendo la ndoa inabidi mwanamke kama mwanamke, hilo ni jukumu lako, inatakiwa ulisimamie, yani usipoteze nafasi hata kidogo. Kwa mimi kwa hilo nitajitahidi nafasi yangu sitaipoteza kwake.
Eh bwana, Mary Toto anasema kwamba kwenye upande nadhani pale wakubwa tushaelewa kwamba atasimamia ukucha. Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz, kama unaifuatilia hii interview, Mary Toto anaahidi kwa moyo mmoja. Sasa Mary, mbona kama unatuonyesha kama kuna kitu hivi, kama unamtamanisha fulani bwana Chibu, kama unamvuta fulani hivi, Kwa nini unamtengenezea mazingira hayo bwana Diamond?
Hapana, sio kwamba namtengenezea, yani hiyo. Huenda hawa wanawake, si unaona? Anakutana na wanawake wazuri, kaishi na wanawake wazuri, kazaa na wanawake wazuri, lakini bado hawajamtimizia kile ambacho yeye anahitaji.
Kwa hiyo nahisi kitu ambacho anakihitaji Diamond ndio hivyo ambavyo unataka kwenda kumshushia mzigo.
Mimi ninacho cha kumtimizia na ninamwahidi hata kama wewe hapa tuko na wewe hapa. Siku umesikia mimi niko kwa Diamond, nimeolewa na Diamond, hutakuja kusikia tena siku nyingine kwamba tumeachana, sijui tumefanyana nini. Hapana.
Mimi nikushauri wewe Mtanzania ambao unafuatilia hii interview, jaribu kudondosha comment zako za kutosha, usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umetisha sana, kwa sababu kila habari tutakayokuwa tunaiweka utaletewa alama ya ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna kitu kimeuploadiwa ndani ya Kaskazinimix Show. Kuna alama ya kengele hapo, hiyo ndio inaitwa notification bell. Ukiigusa hiyo ndio itakusababisha kila tunachokiupdate kwetu kikufikie. So ulikuwa nami na MARY TOTO wa kuitwa Wisha Boy, Dido Master Kia Tanchable Future Dream Masters, Clever Maka Famo, Fundi Teacher mtu mbaya.